Ya Kisumu. Sasa kuna shule hapa ya St Albert, timu ya St Albert Ulanda Girls ambayo inawania taji la tatu katika mashindano kumaliza katika nafasi ya tatu, kunradhi, kumaliza katika nafasi ya tatu katika michezo ya shule ya upili ya kitaifa muhula wa kwanza katika mchezo wa handiboli, wakati ambapo watamenyana na Mirundiko ya kutoka eneo la Bonde la Ufa siku ya Jumamosi. Ulanda ambao wanashiriki handiboli ya kitaifa kwa mara ya kwanza walipoteza alama 11-25 dhidi ya Moi Girls Kamusinga katika mechi ya nusu fainali hii leo.
Today's game, I think we did our best as a team. For this is our first time we appear at national level, and our expectation for tomorrow, it is a go and we must win. For the first time, first, we are going to work on our defense and also the goalkeeper. We are going to work on it for the far, far post balls. We are going to work on it and our defense. We assure them that tomorrow we will make them happy by winning the tomorrow's game.
Nataka niseme asante kwa kochi wetu ambaye ni Bwana George Achola na wanafunzi wote na hata walioshika dau wakati huu wa kumsaidia zaidi na mwenzake Mr. Alfred Muchumbe. Na kwa sasa hivi nataka kushukuru Mungu sababu tulikuwa vyema zaidi kuanzia mwanzo. Tulikuwa na friendly matches and they were able to assist us so much and we invested so much in this game such that we were all doing balancing, win-win situation. And we could not leave the academics alone. We had to balance academics and also sports. And you have come this much, and we are also headed far, because I'm rest assured the Little Angels are appearing for the first time at the Nationals. And our captain is my Caroline, and Caroline with the sister who is Ida. They began this game right from primary, and they have come up with it, and they have their sisters here. And therefore we are playing as a team, supporting each other, and rest assured, our tomorrow is better than today.
Namtafuta Davis Mberia, sijui amepotea potea wapi kama.